Momanyire kino mogakora mulisho huyo, ili kama mtaonewa mimi nisimamie sasa. Hebu sikilizeni bana. Kama hataki kuwaheshimu wananchi, tutamlazimisha awaheshimu. Ndio maana mimi siwezi kuonewa mimi hata na rais, kwa sababu najitambua na najisimamia. Inakuwaje mnakubali kuonewa na mtu ambaye hakuwachagua? Polisi wamecompromise, ni kweli. Mihayo ambaye yuko hapa kwa miaka mingi, usitegemee Mihayo akupe haki wewe. Mihayo ni mwana CCM, anafanya kazi ya CCM. Na Mihayo huwa kila siku anasema yeye kazi anayofanya ni ya CCM. Na yeye anafikiri hiyo ni sifa kubwa sana, kwa sababu hajui kwamba mabadiliko haya yanatokea muda ambao hujategemea. Yaani huyu huyu Heche unayemdharau kesho pap yuko pale juu na bado uko kwenye upolisi na unakutana naye hivi. Ndio maana huwa tunataka watu watende haki wakati wote. Mwalimu Bujiku Sakila aliwahi kuwa naibu waziri wa elimu. Alikuwa anafundisha shule kule Songea. Akahamishwa kuja Mogabiri Sekondari. Alipokuja Mogabiri Sekondari, familia yake ikabaki kule kwa sababu wakati ule usafiri ni mgumu sana. Akaja kujiandaa kuripoti, akafate familia. Mwalimu mkuu mpya aliyeenda pale, ile familia inamwambia tuachie hata chumba kimoja tujihifadhi ili mzee akisharudi atuchukue twende. Akawatupia vyombo nje. Watoto wa Mwalimu Bujiku Sakila wakalala nje, wakanyeshewa mvua na nini. Miaka ikapita, miaka kadhaa. Bujiku Sakila akaenda akagombea ubunge, akawa mbunge, akateuliwa kuwa naibu waziri. Siku moja kikao cha mahedimasta kikaitishwa Morogoro. Mgeni rasmi Bujiku Sakila, naibu waziri. Yule mwalimu yumo ukumbini, uliyemfanyia unyama. Bujiku akamwambia mumweke sehemu ambayo mimi nikiwa pale nimekaa tuwe tunaonana hivi. Hakuongea chochote. Yule mwalimu alizimia, amekaa kwenye kiti. Yaani kila akiongea Bujiku anamwangalia hivi. Yaani anamwangalia sasa, anajiuliza hivi ni, sijui kwenye kichwa chake yule mwalimu alikuwa anawaza nini. Akazimia, wakampeleka hospitali. Maana yake ni nini? Usitendee mtu ubaya ukifikiria kwamba huyu ni yule fulani naye mfahamu tu, haendi popote. Ya Mungu mengi. Ya Mungu mengi. Sikutaka kusema hili jambo, lakini nimeumia sana nilipomsikia mwenyekiti wa jimbo anazungumza kuhusu kijana huyu anayelindwa hapo na Mihayo. Na Mihayo, hii ni mara ya mwisho nakwambia. Hii Sirari wamepita watu wengi sana. Alikuwepo mtu hapa anaitwa Mamba. Miaka hiyo mimi nasoma shule ya msingi, naye alipita, aliondoka. Hatukae hapo miaka 20 unalindwa na mtu yoyote. Mihayo utaondoka, lakini sisi tutakufa, tutazikwa hapa, ni kwetu hapa. Kwa tafadhali sana bana, usilinde vibaka, unaonea watu wengine, na ukitaka mimi nitakuanika. Na sasa hivi huna uwezo wa kunifanya chochote. Hapa nilipofika Mihayo, ukinigusa kelele yake ni balaa. Yaani ni hatari. Na ndio mambo ya Mungu hayo sasa. Ulishiriki hapa ukaiba uchaguzi wangu, ukaleta fujo, umefanya nini? Sasa mimi ni makamu mwenyekiti wa Chadema bara nchi nzima. Na niko hapa Sirari sasa. Na lazima unilinde, nikitoka hapa uniongoze naenda nyumbani. Hilo ni jambo dogo nilitaka kusema kwa sababu ya dhuluma. Haya mambo ya dhuluma yananikera sana. Hebu fikiria hivi, kwa mfano, mzee kama Dr. Slaa, mzee wa miaka 76, amekuwa mbunge miaka 15, amekuwa katibu mkuu wa Chadema, amekuwa balozi, unamkamata Kesi ambayo ina dhamana, unatumia mahakama kumkandamiza. Kwa umri wake, mimi nimeenda kumuona Segerea, ni mzee sana, miaka 76. Hivi akikufia Rais Samia, unamtoaje? Unawaambiaje watu kwamba amekufa tu, kifo chake natural? Ukaamka wakakwambia Dr. Slaa is no more akiwa gerezani, unamtoaje? Unawaambiaje Watanzania? Kwa haya mambo haya sisi wengine tunayasema ili watu wajue kwamba uonevu ni kitu kibaya. Iguru nyanungu morochianu. Ninawashukuru sana. Nimefurahi kwa jinsi ambavyo mmejitokeza tangia asubuhi. Kukurwa hicho tumekuwa moja. Na leo tunahitimisha hapa. Mimi hapa ni nyumbani na nimezungumza na nyie mara nyingi. Leo nimekuja rasmi kuambia kwamba ninawashukuru kwa jinsi mlivyoniombea, kwa jinsi mlivyoniweka kwenye mikono ya Mungu, na safari yetu imekuwa nzuri, tumefika hapo tulipo. Na safari hii inaendelea. Safari hii inafanya nini? Tunahitaji kuwa wazima na tutafika juu kabisa kule, ili Sirari na yenyewe iwe na kiongozi anayetoka juu kwenye taifa letu hili. Nimefurahi mno. Kwa hiyo leo ni siku enonichiri muntu ere amatai, twende tukafanye kazi ya nchi. Na tutafanya hiyo kazi bila uoga, bila hofu, kwa sababu tusifanya hiyo kazi, iko siku watoto wetu watasoma historia ya nchi yetu kama leo tunavyosoma historia ya kina Chifu Mangungo walivyouza mali za watu wao kwa kupewa goroli. Iko siku watoto wetu watakuja kuangalia mambo yaliyokuwa yanajitokeza kwenye macho yetu, mbele ya macho yetu. Watafumua makaburi yetu na watachapa viboko mifupa yetu, kwa sababu tutaonekana hatukuwa na akili kabisa. Mimi siko tayari kuwa sehemu itakayolaumiwa na kizazi kinachokuja kwa sababu hatukutimiza wajibu. Niko tayari jina langu lisomeke kwamba Heche alitimiza wajibu, watu wengine walimwangusha. Na hiyo kazi mimi na Tundu Lissu tutaifanya. Hiyo kazi tutaifanya mimi na Tundu Lissu na viongozi wengine wote wa chama chetu. Mmewaona hapa viongozi. Njoo Mahinyila, njoo Dua, njoo wote hapa, wakina Bobu, njoo vijana wale wote, njoo hapa. Njoo, njoo, njoo Deogratias. Njooni wote. Eliza njoo na wewe. Wakuria wamekupenda sana, wamesema wataacha ng'ombe 100 hapa. Hawa vijana hawa hapa wote mnaowaona wamesoma, wana degree. Bobu ni mwanasheria ana degree, huyu ni msomi, huyu ni msomi ana degree, huyu ni wakili wa mahakama kuu ana degree na amesoma law school, Dickson Matata. Huyu ni wakili, huyu ni daktari wa binadamu. Hawa wote ni vijana wasomi, na angalia umri wao. Katika umri huu wa ujana, Biblia inatuambia ndio umri ambao kichwa cha binadamu kinafikiria zaidi, kinatenda kazi kwa haraka sana. Hawa ndio wako mbele yenu, wanaomba uongozi wa nchi hii wabadilishe maisha yenu, kwa sababu hawa wana kesho nyingi. Unaniona mimi nina miaka 45, counterpart wangu ana miaka 86. Anakuambia wewe umpe nafasi abadilishe maisha yako, yeye ana miaka 86. Kichwa hakiwezi kufikiri, ni kusinzia tu. Ukiangalia safu ya uongozi wa CCM kwa ujumla, average ni miaka zaidi ya 70. Hawa ukiangalia average yao ni miaka 20, 25, 30 au 40. Ni watu wanafikiria kesho zaidi.
Wanataka nchi yetu iwe sehemu bora zaidi. Wakikaa kwenye kamati kuu hawa wanakesha, wanahangaika kwenye vichwa vyao kuhusu maisha yenu.